Rais wa heshima wa klabu ya Simba, na nimetumia hii ili ieleweke, maana huyu sio mfadhili tu peke yake, wala sio mwekezaji tu peke yake, ni rais wa heshima wa klabu.
Rais wa heshima.
Ni kama kuna namna anatengeneza chokochoko na klabu yake, yaani uko mvutano kati ya mwekezaji na rais wa heshima na viongozi wa klabu. Hicho kitu unakiona sijui, kwa sababu kila wakati ambapo Simba inakuwa inakaribia kufanya tukio kubwa, naye lazima aje na jambo kubwa, yaani aje na jambo la kutikisa hivi mara nyingi.
Eh, Unajua mi kuna wakati mi namuelewa Mo Dewji. Mo Dewji ameisaidia Simba kwa kiasi kikubwa sana, ila kuna watu ambao wanamkwamisha Mo Dewji ndani ya klabu ya Simba ili asiweze kufika pale ambapo yeye mwenyewe anapahitaji. Ni mtu ambaye amekuja kwenye klabu ya Simba kuwekeza kwa mapenzi yake, kwa sababu anatamani kuiona Simba inakuwa kubwa barani Afrika. Leo tunaiona Simba iko nafasi ya 7 kwenye ubora barani Afrika, lakini sio nguvu tu ya Simba kama klabu, ni nguvu ya fedha za Mo Dewji ndizo ambazo zimeifanya Simba kuwa miongoni mwa timu bora 7 barani Afrika. Na amekuwa anazungumza mara nyingi kwamba lengo lake ni kuiona pia Simba inakuwa miongoni mwa zile timu 3 bora barani Afrika. Yule ni mtu ambaye amekuja kuifadhili klabu ya Simba, ambaye anataka kuja kuwa mwekezaji ndani ya klabu ya Simba. Ukisikia mwekezaji anakuambia anataka timu iwe miongoni mwa timu 3 bora barani Afrika, manake anamaanisha uwekezaji, anataka kuwekeza ndani ya klabu. Sasa ikitokea kuna watu ambao wanatokea pembeni wanamkwamisha mwekezaji ambaye anataka kuja kuwekeza kwenye klabu kufikia malengo ambayo taasisi inataka kufikia, maanake watu hawastahili kuwepo kwenye klabu ya Simba. Na kama unakumbuka siku chache zilizopita Mo Dewji alifanya interview na mmoja wa waandishi wa habari akasema watu wanaomkwamisha ndani ya klabu ya Simba au wanaokwamisha mchakato wa mabadiliko ndani ya klabu ya Simba wapo ndani ya Simba. Maana yake hao watu ndio ambao tunapaswa kuwajua, waondoke, wampishe Mo Dewji afanye kazi yake ili mchakato wa mabadiliko uweze kukamilika. Kama inatokea mtu anataka Mo Dewji asifanikiwe, maana yake huyo mtu hataki Simba pia ifanikiwe, hastahili kuwepo kwenye klabu ya Simba. Sisi ambao ni wadau wa mpira tunatamani kila timu ipate mwekezaji ambaye atawekeza kwenye timu, halafu tuione timu ikifanya vizuri, kwa sababu timu inapofanya vizuri haiji tu heshima ya klabu kama klabu, lakini inakuja heshima sasa ya Tanzania, kwamba Tanzania kuna timu fulani inafanya vizuri, Tanzania kuna timu hii na hii na hii zinafanya vizuri. Sasa ikitokea kuna watu wachache wanakuja kuwabughudhi hao wawekezaji, wanawatengenezea mazingira magumu ya kuja kuwekeza, ina maana hawarudishi tu nyuma klabu yenyewe ambayo inatengenezwa mazingira magumu, lakini wanairudisha pia Tanzania kwenye mpira, kwa maana ya kwamba wana ile hatua ambayo tunataka kupiga mbele kama taifa na kwenye vilabu vyetu inakwama kwa sababu kuna watu wachache ambao wanakuja kuweka beria. Mimi binafsi naamini kwamba huu mchakato wa Simba ungekuwa umeshakamilika mapema, kwa sababu Mo Dewji ana dhamira ya kuwekeza ndani ya klabu, lakini kuna watu ambao wanakwamisha huu mchakato ambao wapo kweli ndani ya klabu ambao wanasababisha mchakato unakwama. Kama unakumbuka zamani nyuma kidogo nafikiri kwa 2020, I'm ready to be corrected, walisema mchakato kwenye ile tume ya FCC umekamilika, kama unakumbuka. Vilivyobakia ni vitu vidogo vidogo ndani ya club, si ndio? Kama mchakato kwenye FCC umekamilika, manake vimebakia vitu vidogo vidogo ndani ya timu. Ina maana watu walioko ndani ya timu ndio ambao wanamkwamisha, kama ambavyo naye pia alizungumza.
Sasa hapa tuitoe timu na club, maana ukishasema timu watu watakuwa wataitazama benchi la ufundi, wataangalia wachezaji.
Yes. Yes, kwenye ndani ya club sasa. Maanake watu ambao wanamkwamisha ni watu ambao wako ndani ya club, kitu ambacho kinasababisha mchakato usikamilike. Lakini mwenyewe alisema itafika siku kama itashindikana atawataja, si ndio? Hapa palipofikia ikiwezekana awataje.